Leo ambayo tutaongelea kuhusu magugu. Magugu ni mimea ambayo huwa inamea katika mashamba yetu yenye huathiri mimea yetu. Kwa mfano hapa tunapata
Chinese lantern.
Chinese lantern ambayo ikimea kwenye umepanda mimea yako, kwa mfano spinach, huwa inatumia mbolea zenye zinafaa kutumika na spinach, ambayo inasababisha spinach ikose nguvu na inaweza shikwa na magonjwa kadhaa kama vile leaf spot ama hata inaweza kufa kutokana na ukosefu wa mbolea. Pia tunao magugu mengine kama vile wild oats, pia huwa inamea katika mashamba yetu. Sana sana huwa inasababisha mimea kuathirika, kama vile inaweza nyonya maji ama madini mengine yenye yako hapo ndani. Pia kuna mimea mingine kama vile blackjack. Hii huwa ni magugu ambayo yanasambaa kwa urahisi. Kwa madini. Tuendelee. Haya, tukitembea tembea kwa shamba letu tutapata kuna mimea mingine yenye imemea hapa kama amaranthus. Hii ikimea kwa shamba kama hivi yenye umepanda mimea yako kama cabbage, inashindana na mmea wako kutumia mbolea, ambapo inafanya mmea wako haumei vizuri, unakuwa dhaifu, unakosa mbolea na haukui vizuri, mpaka ukupeleka sokoni unakuwa wenye thamani ya chini. Pia tunaweza pata kumemea Datura stramonium ambayo vile vile zinanyonya mbolea zenye ziko hapo ndani. Na mmea kwa mfano kama hii sukuma ikikosa mbolea vizuri inakosa pia kukua vizuri, na pia mimea mingine hukua mirefu sana hata kushinda mmea wako wenye umepanda. Sasa hii inazuia mmea wako kupata mwangaza ambao mwangaza utasaidia itengeneze majani vizuri, ambao majani ndo yanafanya mmea kama sukuma unakuwa wenye thamani, hata ukiupeleka sokoni ukuwe wa kukimbiliwa. Pia katika shamba letu tunaona katika shamba letu la maharagwe kulimea blackjack nyingi na oxalis nyingi. Hizi zikikuwa hapa zinatumia madini yenye yangeyasaidia maharagwe kukua vizuri. Ndio maana unaweza pata maharagwe mengine yamekuwa na majani ya rangi ya manjano kwa sababu ya kukosa mbolea vizuri ama madini yenye yanatakikana kuifanya ikue vizuri. Mimea katika shamba letu, mimea mengine huhitaji kumwagiliwa maji ndio ili iweze kunawiri vizuri kama hakutakuwa na mvua. Kwa mfano haya maharagwe hayajapata maji vizuri, ndio maana unapata mengine yameanza kukaukiana kutoka huku. Yangemwagiliwa maji yangekuwa yamekuwa vizuri, yamenawiri na yenye Na thamani. Kwa hiyo mimea itakopandwa kwa shamba, kama kutakuwa hakuna mvua, iweze kumwagiliwa maji ndo imee vizuri, kama venye unaona hii imemea hapa. Na pia kumwagilia maji kunaweza osha wadudu wengine kama kina aphids, kina leaf miners wenye nakaa huku kando kando wanaweza toka. Kama asanteni sana kwa leo, ni hayo machache. Asanteni sana kwa leo, ni hayo machache, tutasoma mengi wakati mwingine.